السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mazungumzo yoyote yaliyo mazuri ni yale ambayo yanafunguliwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu ambaye hauwezi kujitizama wewe ikiwa ni katika mwili wako, ikiwa ni katika maisha yako, ikiwa ni katika familia yako, isipokuwa utaziona kila sababu za wewe umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha tuwe ni wenye kusema alhamdulillahi ala kulli hal, kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutendea mema ambayo hayana mfano. Kadhalika sisi Waislamu tumefundishwa ya kwamba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tufuatishe na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo ibada pekee ambayo Mwenyezi Mungu kabla ya kutuamrisha kwanza ameanza kuifanya yeye, kisha ndio akatuamrisha na sisi tuifanye ibada ya kumswalia Mtume. Mwenyezi Mungu alipotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, harufu ya Ramadhan tayari imeanza kuingia ndani ya majumba yetu na tumeanza kuinusa kwa pua zetu. Harufu ya Ramadhan tayari ishara zake zimeanza kuonekaniwa katika vipembe, katika majumba, katika kila mahali. Wenye madeni wanakimbilia kumaliza madeni yao ili waianze Ramadhani vizuri, na hiyo ndiyo ishara ya kwamba harufu ya Ramadhani tayari imeingia katika majumba yetu. Wanaodaiwa, wale ambao waliacha kwa ugonjwa, walioacha kwa udhuru, kila mmoja yuwafanya bidii alipe kile anachodaiwa Na kama ni kibaba, kila mmoja afanya bidii atoe, ili Ramadhani ikiingia kesho na kesho kutwa aanze vizuri safari mpya ya kumuomba Mwenyezi Mungu afutiwe yote alionayo na aingizwe peponi. Saumu ya Ramadhani ndiyo saumu pekee ambayo sisi Waislamu tumeamrishwa tuifunge kwa njia ya lazima. Saumu ya Ramadhani ndiyo saumu pekee ambayo ikiingia Muislamu hafai kujishauri kwamba nianze kesho ama nianze kesho kutwa. Je, mwili wangu uko tayari? Mimi nilikuwa nishajiandaa kimwili, nishajiandaa kisaikolojia ama bado? Saumu ya Ramadhani yamtaka Muislamu ikianza ameanza, ikiisha na yeye pia amemaliza. Kwa hiyo ndiyo saumu ambayo ni lazima uende nayo kwa wakati wake kama inavyotakikana. Na haya ndiyo maneno ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Aya zote hizi tuzifahamu, tumelazimishwa tufunge. Mwenyezi Mungu mbele ya aya akatuambia, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote ambaye ataushuhudia mwezi miongoni mwenu na aufunge. Yaani hauna cha kujishauri kwamba mwezi nimeuona nianze kesho au kesho kutwa, mwezi nimeuona lakini nilikuwa sijajipanga kama nitauona leo. La, Mwenyezi Mungu akwambia ukiushuhudia amka na saumu kesho yake. Sasa hii ndiyo saumu ambayo sote Waislamu twaifahamu, ndiyo saumu ya lazima. Lakini leo kuna saumu sampuli tatu ambazo pia ni za lazima, twataka tuzifafanue hapa. Endapo yoyote katika sisi aliwahi kutokewa na moja kati ya hizo, ajue kwamba ni lazima yeye kufunga, na wala hiyo sio Ramadhani, ni sampuli zingine za saum ambazo pia ni lazima azifunge mtu. Si mtu yoyote, ifahamike hapa, si mtu yoyote ambaye hizi saumu lazima azifunge, bali ni yule ambaye hizi hali tutakazozitaja yeye atakuwa nazo. Sasa ikiwa hii hali unayo, maana yake na hiyo saumu kwako imeshakuwa ya lazima na wala sio saumu ya Ramadhani. Saumu hizi ni saumu sampuli nne, lakini sisi tutachukua tatu. Wanazuoni wamezipatia majina wakaziita as-saumu lwajibu bilkafarati, saumu zilizokuwa za lazima kwa sababu ya kafara. Yani Muislamu atakikaniwa atoe kafara. Kafara lenyewe akapatiwa option, toa hichi, kama haiwezekani toa hichi, kama haiwezekani lazima ufunge, lazima uingie katika saumu. Ndio maana zikaitwa as-saumu alwajibu bilkafarati, saumu ambazo ni za lazima kwa sababu ya kafara. Na ili nieleweke katika ninachotaka kukizungumza, nianzie na hapa. Kafara ni nini? Ma hiya alkafara? Ili kwanza tuelewane kafara ni nini, kisha ndiyo mtu baadaye ajue kwamba mimi nililazimishwa kufunga kwa sababu ya kafara. Kafara ni kitu fulani, kwa sababu kwetu sisi tuna ufahamu wetu tofauti. Sisi twajua tukisikia mambo ya kafara, mambo ya kuuana uana hayo, yule atoa watu kafara, tushajua huyo uua watu. Ili sijui wale wenye uwezo sana sana mambo hayo upelekwa kwa wenye uwezo. Sijui yule mtu fulani mwenye uwezo leo utajiri wake usione vile atoa watu makafara, tayari tushaelewa yuwaua watu na kuwamaliza. Kafara ni hivyo ambavyo sisi huwa twajiambia, au kafara ni nini? Tuanzie na hapa.
Kafara, alkafara, wanazuoni wanatuambia neno hili kwa upande wa lugha ya Kiarabu latoka katika kilma cha kafara, ai satara wa ghatta. Kilma cha alkafara chatoka katika kilma cha kafara. Kafara nini maana yake? Satara wa ghatta, ni mtu aliyesitiri, ni mtu aliyefinika, ni mtu aliyeficha. Yuqalu kafara shay'a ay ghattahu, amekificha kitu huyu. Kwa hiyo kwanza hapa kwenye lugha ya Kiarabu kilma cha alkafara chatoka katika kilma cha kafara. Hicho kilma cha kafara maana yake katika lugha ni kuficha kitu na kukisitiri wengine wasikione. Huu ni upande wa lugha ya Kiarabu. Ama upande wa sheria ambao ndio unaoshikwa na ndio unaotumiwa, wanazuoni wanatuambia hiya amalun. Ukisikia kafara ni tendo watakikaniwa ulitende. Yasturu llahu bihi athara dhanb, Mwenyezi Mungu yuwaficha kwa hilo tendo, Mwenyezi Mungu yuwaficha athari ya dhambi ulilolifanya. Yani mtu alitenda dhambi, Mwenyezi Mungu ataka amfutie lile dhambi, akamwambia ili dhambi lako nilifute, fanya kitu fulani. Kile kitu sasa wakati yakifanya ili Mungu amfutie dhambi lake alofanya, hicho kitu ndo huwa chaitwa kafara. Wanazuoni wanatufundisha namna hiyo. Mtu amemkosea Allah, sasa yuwataka Mungu amfutie yale makosa aliyoyafanya. Mwenyezi Mungu akamwambia, ukitaka nikufutie kaswali, ukitaka nikufutie toa sadaka, ukitaka nikufutie kasome Qur'ani. Sasa lile tendo wakati walitenda, waswali ili ufutiwe, watoa sadaka ili ufutiwe, wasoma Qur'ani ili ufutiwe lile dhambi. Kitendo hicho ndicho ambacho kisheria chaitwa al-kafara. Wanasema hiya amalun yasturu Allahu bihi dhanba wa yuzilu muakhadhatahu, ni tendo ambalo ukilifanya Mungu ataifuta dhambi yako na hatokuadhibu kwa dhambi ile. Sasa hapa ndipo tunapoelewana vizuri na tunapoondoka pamoja tuende mbele. Kumbe kafara haina maana ile tunayoielewa sisi. Kumbe kafara maana yake ni tendo fulani ambalo watakiwa ulitende, baada ya kulitenda Mungu atakufutia dhambi zako. Mwenyezi Mungu hatokuadhibu kwa dhambi ulizozifanya. Sasa kitendo hicho ndio kinachoitwa nini? Al-kafara. Ndio maana wanazuoni wakatuambia falkafaratu laysat uqubatan faqat, kafara sio adhabu tu, bal tathhirun wa jabrun wa tarbiyatun linnafsi. Kafara ni mtu kutahirishwa, kusafishwa. Kafara ni mtu kuungwa. Kafara ni mtu kulelewa nafsi yake. Kwa hiyo neno la alkafara ni neno ambalo kwamba kisheria la maanisha tendo fulani unalotakiwa kulitenda, baada ya kulitenda Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi fulani ulioyafanya na wala hatokuadhibu kwa madhambi hayo uliyoyafanya. Sasa kwa nini tumeeleza haya alkafara? Kwa sababu tunaposema kuna swaumu ambazo ni lazima kwa sababu ya kafara, tuwe twaelewana kwamba kumbe saumu hizi zimekuja kwa sababu mtu kuna kitu amekosea. Kuna mtu alimkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yataka amfutie dhambi yake ya kule kukosea, akamtaka afanye jambo. Hilo jambo ndio ambalo laitwa jina gani sasa? Alkafara. Wakati walifanya, wewe wafanya kafara ili ufutiwe lile dhambi ulilomkosea nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa saumu ya kwanza ambayo ni lazima kwa sababu ya kafara, Wanasema ni as-saumu alwajibu likafarati lyamin, ni saumu ambayo inakulazimu uifunge kwa sababu ya kiapo ulichokula. Hapa sisi wenye kuapaapa tuanze kupasikiza kwa makini, isijekaa saumu hii yani lazimu mimi na wewe tuifunge na hatujawahi kuifunga, na ni ya lazima. Asaumu alwajibu likafarati lyamini ni saumu ipi? Kuna wale watu ambao wana tabia ya kuapa kwamba wallahi billahi tallahi, mimi sitowahi kumzungumzisha babangu, wallahi tena mimi naapa sitowahi kumsalimia mamangu. Yani mtu yuala kiapo kabisa kwamba yeye hatofanya kitu fulani. Mtu huyu ndo ambaye twamtaka hapa mahali apafahamu kuna kafara lake ambalo anatakikaniwa atoe baada ya kile kiapo alichokichukua. Viapo ambavyo sisi twaapa vimewekwa katika sehemu mbili na Qur'ani. Kuna viapo ambavyo ni vya kipuuzi, yeye ni mtu yajiapia tu hivi, havina kafara ndani yake. Kisha kuna vile viapo ambavyo mtu ameapa na amemaanisha, hivi ndivyo ambavyo ndani yake vina kafara. Nena katika Qur'ani, Suratul Maida aya ya 89, Mwenyezi Mungu atuambia maneno haya ambayo tayari tulishatanguliza kuyasoma. Mwenyezi Mungu asema, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hatowaadhibu wala hatowapatiliza wakati munapoapa viapo ambavyo ni vya kipuuzi puuzi. Yani mtu yajiapia pia tu zile lugha zetu za kawaida, sema wallahi. Au kama ni mtu ni Mwarabu, katika lugha ya Kiarabu kuapa kumekuwa kwingi, hasa Kiarabu chetu cha sasa. Mtu akizungumza kidogo la wallah, mtu akizungumza kidogo sijui atasema wallah. Yani hata hakuna tatizo lolote mtu kusema hivyo, kwa sababu haichukuliwi ni kiapo. Mtu azungumza kidogo bala wallah, kama hichi ambacho ni cha kipuuzi hakina tatizo. Mwenyezi Mungu ametuambia la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hatowaadhibu mutakapoapa viapo ambavyo ni hivi hivi vyetu vya kipuuzi, hivyo havimo. Vilivyomo ni hivi, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, Mwenyezi Mungu atawaadhibu na atawapatiliza kwa vile viapo mulivyovikusudia. Pale mtu alipoapa wallahi tena mimi sitofanya kitu fulani, na amemaanisha, wallahi tena mimi sifanyi kitu kadhaa, na amemaanisha. Hicho ndicho ambacho twakitaka sisi leo twakizungumzia hapa. Sasa yoyote anayeapa kiapo mfano hicho, Mwenyezi Mungu atuambia fakafaratuhu, kafara lake kina kafara hicho, na tushatanguliza kueleza maana ya alkafara. Kafara lake ni nini? Mwenyezi Mungu ataja it'amu asharati masakin, nenda kachukue maskini 10 uwalishe chakula. Wewe si umeapa na ukakusudia kiapo chako kwamba huwezi kufanya kitu fulani, alafu kile kitu ni lazima ukifanye. Hauwezi kuwapa mimi sizungumze na mamangu, lazima uzungumze naye. Huwezi kuwapa mimi sitokwenda kumtembelea babangu, lazima ukamtembelee. Ukajipata umekula kiapo ambacho ni lazima ukivunje, lazima ukivunje. Utafanyaje? Qur'ani ya kufundisha, lazima utoe kafara. Kafara lenyewe utakwenda ukatafute maskini 10 uwalishe chakula. Wanazuoni wameeleza mambo mengi katika kuwalisha chakula, lakini chakula chenyewe si utakavyo wewe, chakula chenyewe ni itakavyo sheria, na miongoni mwa sheria inavyotaka ni kila maskini umlishe kwa uchache kilo na nusu takriban ya chakula ambacho watu wanakula hapo mjini sana sana. Fakafaratuhu it'amu asharati masakin, Hapa twala nini sisi Mombasa sana sana? Usiende kulisha mtu kitu kwako huli, kamlishe mtu kitu wewe wala na jirani yuwala na yule pale yuwala, ndio chakula ambacho watu wengi wanakiweza. Utalisha maskini 10. Hiyo ni sampuli ya kwanza ya kafara. Au ukishindwa kulisha maskini 10, Qur'ani yakwambia itaamu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum, au utawavisha maskini 10. Utachukua maskini 10 uwalishe chakula, uwavishe mavazi. Na wanazuoni wakwambia kuwavisha si vile utakavyo wewe, ni itakavyo sheria. Wawavisha vipi? Kwa uchache wamvisha mtu nguo ambayo yaweza kumsitiri kwenye swala, yaani nguo ambayo mtu aweza kuswalia nayo. Mwanamume ni nguo gani aweza swalia nayo? Mvishe hivyo. Mwanamke ni nguo gani aweza swalia nayo? Mvishe hivyo. Wewe si umeapa na ukamaanisha, na kiapo chenyewe kumbe lazima ukivunje, basi ni lazima ufuate hiyo sheria uliopewa. Kufuata hiyo sheria ndio kutoa kafara. Sasa Qur'ani yatuambia au tahriru raqaba, ikiwa umeshindwa kulisha maskini 10 au kuwavisha maskini 10, basi utakwenda ukaache shingo huru, yani utakwenda kuchukua mtumwa ambaye ndiyo slave, umuache awe yuko huru. Na kwa bahati mbaya kifungu hichi dunia yetu ya sasa kimepotea, hakuna tena watumwa, kwa sababu Uislamu umekuja kuondosha utumwa. Wewe angalia hapa, umeapa wewe mtu kiapo ambacho kwamba lazima ukivunje. Adhabu unayopewa ili ufutiwe lile dhambi ulilolifanya la kuapa, waambiwa katoe mtumwa huru. Sio nunua mtumwa ufanye mtumwa wako, muache huru. Kuapa nilikoapa na kuacha huru mtumwa zaingiliana wapi na wapi? Lakini ni kujulisha ya kwamba Uislamu umekuja kuacha watumwa huru. Kanunua mtumwa mwache huru. Utaangalia moja katika hizi ambao waiweza: lisha maskini 10, visha maskini 10, au acha mtumwa huru. Haya matatu ndiyo ya khiari, chagua katika haya yote. Akikushinda, Qur'ani yakwambia faman lam yajid, yule ambaye hakupata haya tuloyasema, hakupata uwezo wa kulisha maskini 10, hakupata uwezo wa kuvisha maskini 10, hakupata uwezo wa kuacha mtumwa huru. Faman lam yajid, ambaye hakupata afanyeje? Qur'ani yatuambia fasiyamu thalathati ayyam, ni lazima afunge siku 3, lazima. Hizi ndio sasa zikaitwa as-saumu alwajibu bilkafarati, saumu ambazo ni lazima uzifunge, na ulazima wenyewe ni kwa sababu wewe watoa kafara, umemkosea Mungu, ni lazima. Ukishindwa na zile option tatu, basi ni lazima ufunge siku 3. Hizi siku 3 Mwenyezi Mungu baadaye ndo akatwambia dhalika kafaratu aimanikum idha halaftum, hilo ndilo kafara la viapo vyenu munapoapa. Pale unapoapa kisha ikawa ni lazima uvunje kiapo ulichoapa, kafara lake ni hili. Qur'ani imelielezea dhalika kafaratu aimanikum idha halaftum. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wahfadhu aimanakum, hifadhini viapo vyenu, msiwe watu wa kupenda kuapa apa ovyo ovyo, hizo ni alama za wanafiki. Wahfadhu aimanakum, hifadhini viapo vyenu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sehemu ya kwanza ambayo mimi na wewe twatakikaniwa tuanze kujichunguza ndani yake. Je, ishawahi kutokea siku tukaapia kitu na huku tuko serious katika kuapa kwetu, alafu baadaye tukajikuta tumekifanya kitu kile kile tulichokiapia? Ishawahi siku moja tukaapa na twamaanisha kiapo chetu, alafu tukajipata kile kile tulichokiapia tumekivunja? Ikiwa hali hii ishanitokea mimi au wewe, tukaapa wallahi kadha kadha kadha, alafu tukarudi tukafanya kile kile tulichokiapa, wallahi tena mimi siji hapa, tukaenda, Wallahi tena sili utukala, yani tukaapia kitu alafu tukajipata ni lazima turudi tukakifanye. Basi tujue kafara lake ni moja kati ya haya ambayo Qur'ani imetuelezea. Aidha tulishe maskini 10, au tuwavishe hao maskini 10, au tuhakikishe tumeacha mtumwa huru. Hayo matatu yakitushinda, basi ni lazima tufunge siku tatu. Kwa hiyo hii ni sampuli ya kwanza ya saumu ambayo imekuwa ya lazima, na kilichofanya iwe lazima ni kwa sababu ya kutoa kafara, na mtu afungapo hizo siku tatu ni lazima ziwe siku tatu za kufuatana, sio afunge leo aache kesho, afunge kesho kutwa aache mtondo. Ni afunge siku tatu, akianza mpaka ya tatu ndio awe amemaliza moja kwa moja. Hii ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ambayo na hapa pia tujitizame, je, tushawahi kuingia hapa? Kama tushawahi kuingia, tujue tuna saumu ambayo yatusubiri sisi ya lazima kuifunga. Ikiwa zile option zingine zitatushinda, basi kuna option ya saumu ambayo saumu hiyo lazima kuifunga. Ikiwa mimi na wewe tuko hapa, basi ni lazima hapa tumridhishe Mwenyezi Mungu kwa kutoa kafara ambalo Mwenyezi Mungu ametutaka tulitoe. Hii ya pili ni ipi? Ni ile inayoitwa as-saumu alwajibu likafarati dhihar, saumu iliyokuwa ya lazima kwa sababu ya kafara la dhihar. Kuna kitu katika lugha za kiusomi chaitwa adhihar. Adhihar, wanazuoni wanapoielezea wanasema tashbihu zawjati bimraatin muharramatin tahriman muabbada, ni umfananishe mke wako na mwanamke mwingine ambaye kwako ni haramu, tena huyo mwanamke ni haramu milele wewe kukutana naye kimwili. Ukamchukua mkeo ukamfananisha na huyo mwanamke ambaye ni haramu kwako milele, kwa sababu katika uharamu wa wanawake kuna alhurmatu at-ta'bidiyya na kuna alhurmatu almuaqqata. Kuna wanawake kwako ni haramu milele na kuna wanawake kwako ni haramu tu kwa muda. Muda ukiisha wanakuwa wahalali. Kama hivi sasa mamako mzazi ni haramu kwako milele, hata awe mzuri namna gani, si mzuri kwako wewe, ni mzuri kwa mwanamume mwingine amuoe. Kwako wewe mamako ni haramu daima milele. Lakini mke wa mtu si haramu kwako milele, ni haramu kwa muda ule ambao ni mke wa mtu mwingine. Lau yule mtu atakufa na akamaliza eda la kufiwa na mume, uharamu uliokuweko umefanya nini? Umeondoka. Lau yule mtu akamwacha na akaketi eda la kuachwa, uharamu umefanya nini? Umeondoka. Waweza wewe sasa kwenda kumuoa. Kwa kuna wanawake kwako ni haramu milele na kuna wanawake kwako ni haramu tu kwa muda. Sasa mtu akamfananisha mkewe na mwanamke ambaye ni haramu kwake, uharamu wa milele, fi amrin yataallaqu bilistimtaa, tena amemfananisha kuhusu mambo ya kustarehe naye. Mtu ikawa amwambia mke wake kwa mfano, amwambia anti alayya ka ummi, wewe mke wangu mimi sasa nakuona kama mamangu tu. Mamako kwako ni haramu milele, wamfananisha vipi mke wako na mamako? Mtu akamwambia mkewe anti alayya ka dhahri ukhti, wewe nakuona kama dadangu. Dadako kwako ni haramu milele, wamfananisha vipi mkeo na dadako? Mtu akamwambia anti alayya kabinti, wewe nakuona saika dadangu tu. Dadako kwako ni haramu milele, wamfananisha vipi binti yako na mke wako, wakati binti yako uliyemzaa ni haramu kwako mpaka kiama kisimame? Hakuna siku binti yako atakuwa halali kwako. Sasa ikafikia mahali mtu akamfananisha mkewe na mwanamke ambaye kwake yeye ni haramu kumuoa na kumwingilia, uharamu wa milele. Mtu akifanya hivyo ndio huambiwa umefanya dhihari wewe.
Hapo sasa mtu akajikuta ameshasema hivyo, alafu ikifika usiku yamtaka huyo huyo mke. Wewe wamtaka vipi? Si ulimwambia ni kama mamako, waweza mtaka mamako? Wamtakaje huyu? Si ulimwambia ni kama dadako, waweza mtaka dadako? Wewe huyu umemfananisha na hao. Ili urudi uweze kumwingilia tena, lazima utoe kafara wewe. Kafara hilo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu imeielezea, nenda katika Suratul Mujadila aya ya 3 na aya ya 4. Mwenyezi Mungu atuambia, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu, wale wanaowafanyia dhihari wake zao wakawafananisha na wanawake wengine ambao ni haramu kwao milele. Thumma yauduna lima qalu, baada ya hapo wakajipata watakawaregee kwa yale walioyasema, yani atakarudi akakutana na mkewe. Qur'ani inakwambia kafara la kwanza, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, yamlazimu huyo mtu akaache mtumwa huru kabla ya kwenda kumgusa mkewe. Nunua mtumwa alafu muache huru. Na twarejelea tena, Uislamu ni dini ya kuwafanya watu wawe nini? Huru, sio watumwa. Hebu angalia, wewe wamfananisha mkeo na mamako, hukumu yake acha mtumwa huru. Zaingiliana wapi? Mimi nimemfananisha mke wangu, mtumwa kumwacha huru ni wapi na wapi? Lakini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka watu wawe huru, kusiwe na mtumwa wa mtu. Kwa hiyo option ya kwanza, acha mtumwa huru. Na kwa bahati mbaya utumwa hakuna tena, hakuna mtumwa wawe kumnunua umwache huru. Ikiwa hiyo mtu imemshinda, Mwenyezi Mungu aelezea aya mbele, asema faman lam yajid, ambaye hakupata mtumwa wa kumwacha huru, fasiyamu shahraini mutatabiaini min qabli an yatamassa, itamlazimu afunge miezi miwili ya kufuatana kabla ya kwenda kudarana na mkewe, yani kabla ya kwenda kumwingilia. Kwa hiyo pana saumu ya pili hiyo imepatikana ya miezi miwili, tena kwa sharti tatabu, sharti ya kufuatana. Fasiyamu shahraini mutatabiain, afunge miezi miwili ya kufuatana. Ndio mtu kusudi mara nyingine akimwangalia mkewe amuone mkewe, asimwangalie mkewe akamwona mamake. Akimwangalia mkewe aone halali yake, asimwangalie mkewe akaiona haramu yake, amuona binti yake. Mtu akimwangalia mkewe amheshimu, asimwangalie mkewe kisha akamvunjia heshima, akamwambia mke wangu wewe nakuona kama binti yangu, kama ukhti yangu, kama tumbo la mamangu, kama kama kama, ikawa mtu ameingia katika kufanya dhihar. Sasa hapa ni papili ambapo mimi na wewe twatakiwa tujichunguze ndani yake. Tushawahi kulifanya hili japo kwa mzaha, ikawa mtu amwambia mkewe, wewe mimi nakuona ni kama kadhaa, nakuona ni kama kadhaa. Ikiwa mtu ashawahi, basi Mwenyezi Mungu amemweleza namna ya kufanya kafara. Toa mtumwa huru, hakuna. Funga miezi miwili, yani siku 60 za kufuatana. Imekushinda basi, faman lam yastati fa it'amu 60 miskinan, atakwenda akawalishe maskini wangapi? Maskini 60 awalishe chakula. Lakini huku kwa kwengine sisi tuko katika kuzungumzia hizi swaumu ambazo ni lazima, na ulazima wake ni kwa sababu tutoa kafara. Tumalizie sehemu ya mwisho, ambapo sehemu hii ndiyo tutakayofungia nayo khutba yetu ya leo, na sehemu hii ndiyo ambayo twaielekea hapa usoni, inayoitwa as-sawmu alwajibu bikafarati aljimai fi nahari Ramadhan, saumu ambayo ni lazima uifunge na sababu yake ulikwenda ukamwingilia mkeo, ama mtu alikwenda akazini katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wako ndani ya Ramadhani wamefunga, yeye akaona wacha mimi nende ndani nikajifungie na mke wangu tustarehe. Watu wako kwenye saumu, yeye akaona wacha mimi niende na hawara wangu tukastarehe mchana wa mwezi wa Ramadhani.
Huyo hawara usiku wa Ramadhani ni balaa. Je, mchana? Huyo mwanamke wa haramu usiku wa Ramadhani ogopa. Je, mchana? Watu wamefunga, mtu ndio yuwaona leo nafasi imepatikana na mimi sichezei saumu nitalipa. Sasa yasikilize haya ambayo Qur'ani yatufundisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtamsha mtumi wake katika hadithi iliyo sahihi, ambayo hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Bwana mmoja alikuja mbele ya mtumi wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokuja akamwambia mtumi, halaktu ya Rasulallah, nimeangamia ewe mtumi wa Mungu. Maksudi ya kusema halaktu ni kama vile sisi katika Kiswahili tukisema nimeisha, nimeisha mimi ya Rasulallah. Wama ahlakaka, kipi kilichokufanya uishe? Hebu nielezee, kwa nini wasema umekwisha wewe? Yule bwana akamwambia mtumi, waqa'tu ala mraati fi Ramadhan, kwa bahati mbaya nikajipata na starehe na mke wangu na ni mchana wa mwezi wa Ramadhani. Nje wenzangu wote wamefunga, mimi huko na starehe na mke. Na saumu sote twajua ni mtu yuaacha kula, yuaacha kunwa na yuaacha matamanio yake kwa siku 30 za mwezi wa Ramadhani ama 29, yuaacha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni ikiingia halali mke wako enda, hakuna tatizo lolote. Lakini saumu ikianza wasimama, hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna matamanio mpaka tuingie magharibi yake tufungue mwadhini, naenda kwa mke wako, ni halali yako. Sasa bwana huyu ameshindwa kuzuia matamanio yake, kula hajala, kunwa hajanwa, lakini matamanio yamemshinda, akajipata yuastarehe na mkewe. Kisha baada ya kumaliza ndio mimi akakimbilia kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi nimeisha. Kipi kilichokufanya uishi? Nimejipata na mwingilia mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hapo Mtume ndio akamfundisha huyu bwana namna gani atatoa kafara ili afutiwe dhambi na Mwenyezi Mungu ya lile jambo. Mtume akamfundisha, Mtume akampatia khiari ya mambo lile awezalo afanye, na katika hayo kuna swaumu. Mtume akamwambia, jambo la kwanza, wewe watakaniwa uache mtumwa huru. Limekuja tena la kuacha mtumwa huru. Acha mtumwa huru, ndio Mungu akufutie kile kitendo ulichokifanya, pamoja na kwamba ile saumu mtu yadaiwa. Acha mtumwa huru. Hilo likiwa litashindikana, Mtume swalla sallam akamwambia, kama utashindwa utafunga siku 60, yani miezi miwili ya kufuatana, na ukishindwa utalisha maskini 60 kama kule kwenye dhihari. Utafunga siku 60 ziwe zafuatana, hakuna kukata katikati. Na wala jambo hili si lazima mtu akutane na mkewe mpaka amalize. La, wanazuoni wanatuambia idha aulaja farjahu walam yunzil, hata kama ameingiza tupu yake hakutokwa na manii, yani akashtuka baada ya kuwa ameanza, tayari hili kafara limemlazimu. Na ndio maana ukatakikaniwa, haswa kama wewe umeoa hivi hivi saa hii Ramadhani hii hapa, si sahihi maharusi mengi hivi sahihi, hao huwa wako hatarini zaidi yao, kwa sababu yaona Ramadhani imemwingilia, kiu chake hajamaliza, atakabakie bakie nyumbani. Toka, usikae nyumbani, njoo msikitini hapa tuna darasa kila kipindi cha swala, uje usikize darasa, ujipate nyumbani magharibi. Sasa hakuna shida yoyote. Wale ambao ni mabwana harusi wapya, tatizo hili ndio baadhi yao huwa la wakumba, kisha wanakwepa kwepa katika hizi kafara ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akazikimbia ili mradi asizitekeleze. Mimi siku moja natembea na kile kipikipiki changu kibovu kile. Sasa nimepita mahali, ghafla kuna jamaa katika maskani wameketi, wakanisimamisha, nikasimama. Ustadh, kidogo kidogo, haya ustadh, msikize huyo mwenzetu. Bismillah, Jamaa kaanza kuniambia, anambia ustadhi, najua ukweli wa ujua, lakini utauficha. Kwanza ashaanza kunitengeneza vizuri, yani chochote nitakachokisema baadaye itakuwa mimi naficha ukweli. Ustadhi, mimi najua ukweli wa ujua, lakini wauficha, utauficha. Haya, ukweli upi ambao mimi naujua lakini nitauficha? Akaanza, mimi ninatoka safari, nimeingia mchana Ramadhani, na hiyo ilikuwa Ramadhani, naelekea katika kufanya darsa alasiri maeneo ya Maweni, kuna msikiti hapo. Sasa mimi nimeingia kutoka safari mchana Ramadhani, mimi namtamani mke wangu. Sasa mimi nikajikuta mimi ni msafiri, kwa hiyo nikajiambia hakuna shida, nikakutana na mke wangu. Hawa jamaa wanambia mimi nataka niwe nitoe kafara, mimi nawaambia sina kafara mimi. Mzozo, kafara unalo, kafara huna, kafara unalo. Sasa ustadh haficha ukweli. Kwa hiyo jibu nitakalolitoa lolote mimi nafanya nini? Naficha ukweli. Sasa kuna haja gani ujitie katika matatizo kisha uanze kulazimisha kuyakwepa matatizo hayo? Kwani ungefanya subra hadi ingie magharibi, tatizo lilikuwa liko wapi? Kwa hamu gani ulionayo mpaka washindwa kusubiri baadhi ya vijisaa ingie magharibi? Kwa hiyo hii ni swaumu ambayo pia imekuwa ya lazima kwa sababu ya mtu kutoa nini? Kutoa kafara. Na haya ni mambo ambayo kwamba sisi kama Waislamu tutatakikaniwa tuwe tuyafahamu kwamba kumbe mimi nikifanya hichi basi natakikaniwa ili Mungu anifutie, ili Mwenyezi Mungu aniridhie, Mwenyezi Mungu asiniadhibu kwa hili jambo, mimi natakikaniwa nitoe kafara kadha, imenishinda kadha, imenishinda, kuna kufunga ndani yake. Na kwa kuwa tuelekea mwezi wa Ramadhani, baada ya siku tatu nne, ndio tukasema tuzindushane katika hili kusudi yoyote katika sisi Ramadhani amuache mke wake mchana. Mchana mke wako ni haramu kwako mpaka pale utakapoifungua somo yako magharibi uswali. Baada ya hapo ni halali kwako mpaka saumu nyingine itakayoanza inshallah taala. Mpaka hapa sitaendelea zaidi. Tulioyazungumza akiwa ni mazuri, Mwenyezi Mungu ayabarikie na Mwenyezi Mungu ajalie tuwafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.